Kuna hii video inamwonyesha Mzee Mpili akisogea jukwani na akimkabidhi katiba ya Yanga makamo wa pili wa rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, ambapo Mzee Mpili aliendelea na msimamo wake ule ule akiwa anasema kwamba Yanga hawatacheza dabi tena na Simba. Mtazame Mzee Mpili wakati anasogea jukwani na anamkabidhi makamo wa pili wa rais kitabu ama katiba ya Yanga, na baada hapo kuwekwa kile kipande ambacho alikuwa anaonekana akifanya msimamo wake ama akikaa na msimamo wake kuhusiana na timu ya Yanga kutocheza dabi ambayo tayari TFF imeshapanga. Hizi ni ripoti za sports kutoka hapa Zanzibar. Mimi ni Tizday.
Mheshimiwa mgeni rasmi, zawadi zilizopo hapo ni katiba ya Dying African pamoja na kitabu cha historia ya Dying African, mambo mengi.
TFF wametoa ratiba. Mimi nasema kama Mzee Mpili katika Tanzania nzima, mnisikie Mzee Mpili, hiyo klipu inaruka. Hatuchezi sisi, hatuchezi. Kama itachezwa hao Simba wakacheza na huyo Karia wakacheza hiyo dabi, sisi hatuchezi.
Mpili oye!
Msimamo wetu uko pale pale, na narudia, Jemedari Saidi, wacha kuongea upumbavu, nakwambia ukweli, kama sivyo takuweka katika sanda nyeupe.
Asante sana.
Mimi nakwambia kama mdogo, takuvisha nguo nyeupe, takuvisha nguo nyeupe, takuvisha nguo nyeupe.
Asante. Asante sana Mzee Mpili oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya utaratibu huo sasa.